Na mtazamaji, karibu sasa moja kwa moja tuzungumzie swala muhimu sana la ugatuzi, kwa sababu ile siku ambapo Mkenya alisikia kwamba tutasambaza rasilimali kutoka katika serikali kuu ziende mashinani, wananchi walifurahi sana. Nakumbuka wakati huo aliyekuwa amepewa usukani Yash Pal Ghai akawa anatembea na tume yake kuweza kuchukua maoni hapa na pale, na mwaka 2010 rais wakati huo akiwa marehemu Mwai Kibaki akaweza kuidhinisha katiba yetu hii na kuanza kuwa sheria. Matunda yamepatikana, mengi yameonekana katika siku hii ya leo. Niweze kumkaribisha seneta mteule Ezena Lemaletian ambaye yupo katika kamati ile ya ugatuzi ya Senate, na pia vile vile nimkaribishe seneta kutoka Makueni Daniel Maanzo hapa studioni kuzungumzia ugatuzi na matunda yake kwa ujumla. Karibu sana Ezena katika kipindi chetu cha Maskani.
Thank you, Rashid.
Naam, labda pengine kuanza kuzungumzia, maanake nyinyi ndio watu muhimu sana. Tunasema kwamba ugatuzi unaweza kuwa na matunda kama uko katika mikono salama ya maseneta, na nyinyi ndio ambao mnauangalia, ndio mnajaribu kuweza kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Kufikia siku hii ya leo, unaweza kuzungumzaje kuhusiana na hali ya ugatuzi hapa nchini Kenya?
Kwanza kabisa ninashukuru kuitwa leo kwenye kipindi na pia nashukuru nchi yetu kwa ugatuzi kwa sababu kuna kaunti zingine zimekuwa marginalized kwa muda mrefu kama kaunti yangu. Na kaunti yangu iko almost 400 kilometers away from Nairobi. Na ugatuzi ndio imetupea limelight. Kama si ugatuzi hatungejulikana kabisa, shida zetu hazingefikia the relevant authorities. Na nakubaliana na wewe ukisema kwamba jukumu la seneti ni muhimu sana kwa ugatuzi, na ugatuzi itakuwa tu kwenye, itakuwa muhimu hata zaidi kama uko kwenye the good books ya wa seneti, kwa sababu seneti ndio inahakikisha kwamba rasilimali ya serikali hazijatumika vibaya, kwamba ugatuzi umefikia kaunti zote kwa usawa na hakuna kaunti imeachwa nyuma. So kwa mimi kama mtu nimetoka minority communities, nashukuru sana ugatuzi imetufungulia opportunities mingi sana. Naam.
Kwa unasema kwamba laiti ingekuwa bado ni ile ile kutegemea kila kitu katika serikali kuu, watu wa Samburu wangekuwa bado wanasubiri sana, lakini kwa ugatuzi mmeweza kupiga hatua kubwa sana.
Hatungejulikana. Naam. Naam.
Na anasema kwamba anakubali kwamba wale watu ambao wana kibarua cha kuulinda una ugatuzi ni maseneta Dan Maanzo. Kwa hiyo tunaposema kwamba ugatuzi haufanyi vizuri, hatulaumu serikali, tunapaswa tulaumu seneti. Na tukisema unafanya vizuri, tusisifu serikali ama kiongozi wa juu, tusifu Senate. Tunakubaliana na hilo?
Kwanza ni kushukuru sana kwa mwaliko wako hapa, leo hapa kwa Citizen Television, na niseme ya kwamba ugatuzi ni wa maana sana na umesaidia kiasi.
Naam.
Unajua pale mbeleni kulikuwa na serikali za mitaa ambazo zilikuwa zimesimamiwa na waziri na ambaye ndio hata wakati mwingine anaangalia mambo ya ugatuzi wakati ule, na kuna fedha hata zilikuwa zinakusanywa kule kwa masoko na zinatumika kule wakati ule, na kulikuwa makansela ambao ndio walikuwa wamesimamia na meya. Lakini sasa ugatuzi ulipoingiwa kwa katiba mpya, kukakuwa na magavana ambao wanasimamia serikali ndogo ambazo ni 47 na kuangazia mambo ya wale magavana na fedha ambayo inaenda kwa kaunti. Hiyo ni jukumu kubwa la seneti, lakini bado kuna changamoto kwa katiba, manake fedha zinagawa kwa bunge kuu na ule mjadala tunaletewa tayari pesa imetengwa na wakati huu kila wakati tunapigana sana na serikali kuu kuongeza pesa ambazo zinafaa kwenda kwa kaunti. Na changamoto nyingine, pesa ikifika kwa kaunti inaibiwa. Makamati za bunge ya Senate zinaangalia sana, kama kamati ya elimu inahakikisha kuna shule za chekechea na kuna shule za kufunza watu mambo fulani kama watu wa kufanya na mifereji, kuweka maji, kutengeneza vifaa mbalimbali, meza Ambapo sasa tunanunua vifaa nyingi sana nchi za ng'ambo na tunaweza tengeneza hapa. Na kwa hivyo yale mashule yale baada ya mtu kumaliza kidato cha 4 ama cha 8 ya kwenda kujifunza ujuzi fulani, yanafaa kuwa kipaumbele, apewe pesa ya kutosha. Ndio wananchi wengi wajifunze mambo kama hayo. Unajua kazi yoyote usidharau. Kati ya kazi ya kuweka tu mifereji kwa manyumba ni kazi inalipwa pesa nyingi sana kule ng'ambo. Huyo ni mtu analipwa kama vile profesa ambaye anafunza chuo kikuu analipwa. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ingeshughulikiwa pale kaunti, lakini bado fedha iko chini. Ukienda zile mashule kama ni ya kuchoma chuma tu, lazima ununue ile chuma ya kufunzisha wanafunzi kuchoma madirisha na kazi yote ya kuchoma.
Naam.
Kama ni mambo ya mechanic, lazima uwe na ile magari pale, uwe na maspare, uwe na mainjini za kufungua na kufunga. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanafaa kuwa kiendelea. Kuna zile barabara zimetengewa kaunti, zile za mashinani kabisa, ile inaenda mpaka nyumba kwa nyumba. Hamna fedha ya kutosha. Kuna matown mbalimbali ambazo fedha yake iko kwa Rural Development Authority, na kuna ile ya kuangazia.
Naam.
Hiyo fedha yote bado imekwama. Ukiangalia kilimo, fedha yote imekwama Nairobi.
Lakini jana ukiangalia
Ukiangalia afya, fedha yote bado imekwama Nairobi. Na bado hiyo maneno yanafaa kuwa mashinani na gavana.
unaona kwamba na uko katika kamati Zena katika kamati, na kama anavyozungumza Dan Maanzo hapa kakangu anasema kwamba tumeambiwa kwamba tunasambaza rasilimali kutoka serikali kuu hadi mashinani, lakini anasema hazisambazwi rasilimali. Kwa maoni yake ni kwamba pesa zote zinabakia tena serikali kuu, na kule kuna vitu vingi vimekwama.
Wajua mimi professionally niko kwa finance na pia tunafaa kuangazia kwamba tuko na nchi ambayo iko na sheria. Inachukua muda kwa pesa kuenda kwa kaunti, na hiyo lawama ninapeleka kwenye treasury. Naomba msamaha, Kiswahili yangu si sahihi sanifu kama ya my colleague. Lakini tukiangalia ile financial year, kuna pesa ambayo bajeti inapelekwa kwa kaunti. Sasa makosa ni kuna zile deni ambayo inashinda ikichelewa kulipwa. So kwa mfano sasa gavana mgeni amekuja ameingia kwenye kiti, atakuta kwanza deni ya yule gavana aliyepita bado
Haijalipwa.
haijalipwa. So tunaona kwamba governors wana complain kwamba hatujalipa hii, hatujatoa budget hapa kwa sababu kuna nini, deni yenye ilikuwa pending kutoka ile serikali iliyopita. Na hiyo nina blame bad politics, siasa mbaya, kwa sababu kama kila kiongozi, kila gavana anataka ashughulikie kwanza projects zake. Na kwa sababu ako na agenda zake, ako na manifesto yake ambaye anataka kutimiza within the 5 years, ata ignore kwanza ile projects ambaye the previous governor alianza, aanze kufanya project zake. Na unakuta labda kulikuwa na bajeti yenye iliwekewa ile project, but huyu governor hataki kumaliza project yenye alikuta kwa sababu ilikuwa ya maybe mpinzani wake, maybe walisimama kiti pamoja na akamshinda, atashughulikia project zake. Na hii ni hiyo sio, sidhani ni uongozi bora, kwa sababu ni jukumu letu kama viongozi kukubali ya kwamba tunafaa kuweka nchi kwanza, sio siasa kwanza. Tunafaa kuweka maendeleo kwanza, na haijalishi kwamba ni nani alianzisha ama ni nani atamalizia. Kama kweli wewe ni kiongozi kwa roho yako na unaifahamu kazi yako ni kuweka maendeleo, kupea maendeleo kipaumbele, ungeanza kwanza kumaliza ile projects ambayo ulipata ndio uende za mwingine. And then ukiangalia functions ambayo ziko devolved, tuko na agriculture, tuko na health, tuko na trade, tuko na planning, tuko na transportation, na public works na services. Hizi kazi zote zimefungua pia nafasi kwa vijana. So kama kiongozi kweli anapenda nchi yake, anapenda kaunti yake na anajali maendeleo, kuna opportunities mingi ambayo anaweza kuwa creative, aanzishe within hizo devolved functions. Kwa mfano Ikifika kwa public works na public services, kila county inafaa kuwa, for example, na land registry na registration of persons. Hizi functions zote ambayo tulikuwa tunasafiri kwenda the big cities, Nakuru, Kisumu, Mombasa na Nairobi kuzipata, hawa governors wangehakikisha kwamba hii maendeleo kwanza imefikia wananchi, but wako focused na ile pesa, pesa ngapi inatoka treasury, tunaanzisha nini mpya. And then shida kubwa yenye tumepata kama committee ya devolution in the Senate is that tukivisit, tukienda kufanya inspection, kuangalia hizi projects kwa county, unakuta projects mingi ziko pending but ziko from previous governors, na unauliza, mbona msimalize hizi project ndio muanze zenu mpya? Wanasema pesa ilirudi wapi? Kwa
Treasury.
National Treasury. Na ninafikiri pia, I think kunafaa kuwa na some amendments tuhakikishe kwamba hii pesa kama iliandikiwa certain function isijaribu kuwa diverted for another function. Naam.
Na nafikiri umeweza kumsikia Zena anapozungumza, anasema kwamba wakati mwingine tuzungumze ukweli kwamba siasa ndio zimefanya tuone maendeleo, kwa sababu kuna siasa nyingi katika kaunti ambazo unaona kwamba kuna miradi ambayo ilikuwa imefanyika wakati wa nyuma, lakini anaingia gavana na kwamba akiigusa ile miradi huenda akawa anaheshimisha ama anajenga legacy ya yule aliyeweza kuondoka. Kwa hiyo inategemea kama kuna urafiki na ukaribu kati ya gavana aliyeondoka na anaingia, miradi itaendelezwa. Kama labda pengine ni chama tofauti, mitazamo tofauti ya kisiasa, miradi itakwama. Na pia amesema kwamba katika yale ambayo yaligatuliwa kuna fursa nyingi ambazo zinaweza kutengezwa za kubuni ajira kule katika kaunti endapo tu magavana watakuwa wamechangamka. Kwa hiyo nafikiri nikirudi nitakuza Dan Maanzo, nakubali kwamba siasa ndio imetuponza, lakini ugatuzi ni mzuri, ama bado naamini kwamba kuna shida katika afisi kubwa ambazo zimetwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba tunapata mgao wetu kwa muda unaofaa ili ugatuzi usaidie. Mtazamaji, tunazungumza hayo na mengine mengi, maana pia nitakuja kuuliza kuhusiana na kile ambacho rais alitia sahihi jana. Nyinyi mmefurahi kama maseneta ama mjafurahi kama maseneta? Juzi iliyopita tulikuwa na wawakilishi wadi hapo wakalalamika, wanasema nyinyi maseneta muwafikirii, nyinyi mkikaa mnafikiria mambo yenu, ma MCAs kule wanataabika. Je, mtawasaidia? Mmeamua kuwasaidia ama bado hamko tayari kuwasaidia? Yote baada ya muda usio mrefu.